Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi radiya al-islam liibadihi dina wa nasaba al-adillata ala uluhiyatihi wa bayyanahu tabyina wa kafa bi rabbika hadiyan wa mu'ina lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa kabbirhu takbira yu'ti wa yamna yasilu wa yaqa yakhfidu wa yarfa la sharika lahu fi mulki wa la nidda lahu fi hukmi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu atamani al-akmalani ala habibuna wa qurrata uyunina Muhammadur Rasulullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ikhtara nahjahum ila yawmiddin wa ba'd. Ama kwa hakika shukurani zote zinamstahiki Allah Mola wetu, na sina budi kumtakia sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja, mtume wa ulimwengu mzima, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Baada ya hayo, leo ndugu zangu Waislamu, tuko na furaha kubwa kuwa na baadhi ya viongozi magwiji katika fani ya mijadala, na walikuwa ni viongozi wenye hadhi yao katika Ukristo. Tutakuwa nao hapa, tutahojiana mawili matatu na tutawajua kwa zaidi insha Allah. Hapa nafikiria hawa ambao kwamba nakwenda kuwaonesha hapa ni maarufu, wanajulikana sana katika nchi yetu East and Central Africa, wanajulikana na wale wapenzi wa mijadala. Mtu anayependa mijadala hii, mihadhara ya Waislamu na Wakristo, anawajua. Niko hapa na Pastor Ndundi, mchungaji, na pia niko na waziri.
Naam, asante sana.
Naam.
Hawa kwanza kwa wakaaji wa pwani, na napozungumzia pwani kutokea Taita Taveta mpaka Lamu, wanawajua sana. Na pia katika nchi yetu ya Kenya, Kisumu ukienda maeneo ya Central, ukienda maeneo ya Nyanza, wanajulikana sana hawa mabingwa hawa. Ndugu zangu, karibuni sana katika kikao yetu.
Shukran, shukran sana.
Asante sana. Asante sana.
Shukran.
Hawa mabwana mimi nimewalingania kwa muda mrefu sana. Nimewalingania, lakini walikuwa na mawili matatu, mawili matatu, na leo nataka nijue kuwa ndugu zangu, kwanza mtawajulisha Waislamu,
Naam.
Naam.
mtawasalimia Waislamu inshallah, na Wakristo wanaoangalia.
Naam.
Naam.
Naam, kwa ndugu wote wanaotutazama kwa sasa hivi, ninawasalimia tu kwa salamu zake Yesu Kristo. Amani ya Mungu na iwe pamoja nanyi.
Naam, nami pia nawasalimia ndugu zangu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, faman yuridillahu an yahdiya yashrah sadrahu lilislam, yoyote Mungu anataka kumuongoa umkunjulia moyo wake akaupokea nuru ya Uislamu. Ndugu zetu hapa, nataka niwaulize kwa mara ya mwisho, mnakwenda kujisalimisha, total submission to the will of Almighty Allah subhanahu wa ta'ala, na kukua chini ya amri ya muumba wa kweli Allah. Je, mnasilimu kwa khiari yenu? Mnasilimu labda kwa ajili labda mmeahidiwa kitu katika Uislamu, ama ni kupenda kwenu?
Asante sana Mwalimu Yahya.
Naam.
Kusema ukweli, ukweli kabisa wa mambo, hakuna mtu katika dunia hii, hata mtazamaji ni shahidi, hakuna mtu katika dunia hii anayeweza kununua imani.
Naam, ni kweli.
Weza kununua imani.
Naam, ni kweli.
Mimi nimeamini mti ama sanamu ndiye Mungu wangu alioniumba. Wewe hata ukaja na bilioni 6, hiyo pesa sitochukua kwa sababu nimeamini huu mti ndio Mungu wangu.
Ndio.
Kwa hivyo dakika hii, kwa vile nishaamini imani ya Uislamu, sikuja katika Uislamu kwa lengo, manufaa ama faida. Vitu vitatu: lengo sina, manufaa sina, faida sina. Nimekuja kwa sababu ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ya kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Mtume Muhammad ndio mtume wake wa haki na wa mwisho. Kwa hivyo hakuna mtu amenishurutisha, hakuna mtu amenishikia labda fimbo hivi, ama hakuna mtu ameniambia ndo bwana ukija huku maneno mazuri mazuri. Ah, hakuna. Nimekuja kwa sababu ya Allah.
Allahu Akbar.
Nami pia nashukuru kama ndugu yangu alivyoelezea kwamba anasilimu kwa hiari yake, na kipengele muhimu ameelezea vizuri kabisa. Huwezi ukainunua imani ya mtu aliyeamini vizuri, mtu ambaye kweli ameamini ya kwamba kitu fulani ndio Mungu wangu, ameamini 100%. Wallahi kumtoa pale ule mtu ni vigumu. Vile vile kwa upande wangu pia ninasilimu kwa sababu kama alivyotangulia kusema hapo awali, Kuna hoja nyingi ilikuwa tukijadili, ambazo hoja hizi nyingi tulikuwa tunajadili tu, lakini tunajua hapa wallahi yani hamna lolote.
Tutakuja hapo kwenye hoja.
Kwa hiyo ni hukumu ambayo nilikuwa nikisikia ndio imenifanya sasa hivi ya kwamba kumbe nilikuwa najadili kitu ambacho si cha ukweli. Sasa nasilimu kwa sababu nimeujua ukweli ya kwamba Allah ndiye Mwenyezi Mungu, ndiye aliyemuumba Yesu, Allah ndiye aliyetuumba sisi, na Allah ndiye Mungu wa viumbe vyote. Na hakuna mtume atakayekuja badala ya Nabii Muhammad
sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hii ndio Uislamu, dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu huingia kwa kutafuta haki. Mtu hujiunga na Uislamu kwa kutafuta kumkurubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata salama mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtu haingii katika Uislamu kwa kuongwa. Nafikiria mmewasikia wachungaji hawa, tutawatamkisha shahada, mtakwenda kumsujudia Allah, mtakwenda kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtanyanyua kidole ya shahada, mtasema nyuma yangu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema tumekiri kwa moyo na kutamka kwa vinywa vyetu,
Tumekiri kwa moyo kutamka kwa vinywa vyetu, hakuna mola apasaye kuabudiwa Ila Mwenyezi Mungu.
hakuna mola apasaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu. Allah.
Allah.
Tunakiri kwa moyo na kutamka kwa vinywa vyetu, hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tunakiri kwa moyo na kutamka kwa vinywa vyetu, hakika Muhammad ni mtume Wa Mwenyezi Mungu.
Yesu ni mtume wa Mungu.
Yesu Ni mtume wa Mungu.
Yesu sio Mungu wala sio mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu Wala sio mwana wa Mungu.
Tumeamini.
Tumeamini.
Basi mshakuwa Waislamu.
Takbir.
Allahu Akbar. Karibuni katika Uislamu.
Shukrani.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awathibitishe. Na inshallah mtasoma Uislamu na mtakuja kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amina.
Naam, Sheikh Umar, wavalishe sunna mashaallah. Allah.
Sasa hii.
Takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Naam. Nataka wavae sunna yao alafu wachague jina.
Yes.
Aiwa.
Masha Allah, Masha Allah.
Zaidi ya maelezo. Labda katika Uislamu ungependa kuitwa jina gani?
Na nikianza mimi Nimesoma kidogo.
Naam. Naam.
Nikaangalia wale masahaba wale waliokuwa wanachukia Uislamu.
Kwanza walikuwa wanapiga aya mpaka na mantiki yake.
Waliokuwa wanachukia Uislamu kabisa, waliokuwa wanakata kata vichwa vya Kiislamu.
Naam.
Lakini sahaba mmoja nilimpenda kwa sababu baada ya kumuua sahaba, yani kafiri mmoja nilimpenda baada ya kumuua sahaba mkubwa sana Hamza. Na Hamza. Huyu bwana alikuwa akiitwa Wahshi.
Naam.
Lakini alafu akaja baadaye akajuta, akaja kwa kusilimu.
Naam.
Na yeye akashika panga akaanza kutetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Sasa hivi hatuna mambo ya vita. Sasa hivi tunatetea kwa kalamu.
Naam.
Sasa hivi tunatetea kwa hoja.
Naam.
Sasa hivi tunatetea kwa ilmu.
Kweli.
Mimi nachukua jina la Wahshi.
Wahshi, Allahu Akbar, takbir.
Mimi katika majina yote ya Kiislamu naona tu nichukue jina la Nabii wetu Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
kwa sababu sioni ya kwamba kama kuna mwingine tunaweza kumuiga kama role model isipokuwa Nabii Muhammad.
Sallallahu.
Kwa nini nimechagua hili jina? Nakumbuka nikiwa katika Ukristo, kama nilivyotangulia hapo mwanzo, ya kwamba mimi nilikuwa na kanyaga. Nilikuwa nikikuta Muislamu kwa jukwaa nitahakikisha kwamba nimechafua. Lakini ukiangalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, approach yake kwa watu wengine katika Uislamu, alikuwa mwenye hekima, alikuwa mnyenyekevu. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi nimeamua kusilimu, wacha niige mbinu za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana nataka niweze kuitwa jina lake. Kwa hiyo na isipokuwa Nabii Muhammad Kwa nini nimechagua hili jina?
sallallahu.
Nakumbuka nikiwa katika Ukristo, kama nilivyotangulia Hapo mwanzo ya kwamba mimi nilikuwa na kanyaga, nilikuwa nikikuta Muislamu kwa jukwaa nitahakikisha kwamba nimechafua. Lakini ukiangalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, approach yake kwa watu waingie katika Uislamu, alikuwa mwenye hekima, alikuwa mnyenyekevu.
Sallallahu alaihi wasallam,
Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi nimeamua kusilimu, wacha niige mbinu za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio maana nataka niweze kuitwa jina lake.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo naona tu jina.